Ni majira ya asubuhi kwenye ubalozi wa Kenya nchini Tanzania, ambapo Wakenya waishio nchini Tanzania wanakuja kupiga kura katika ubalozi huu. Japo hakuna foleni, lakini kila wafikapo lazima wakaguliwe na kisha kuangalia majina yao kama yapo kwenye orodha ya wapiga kura waliojiandikisha katika ubalozi huu. Maofisa wa tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC wanasema kuwa uchaguzi unafanyika kwa usalama.
And the polling is going on well. As you can see, people are queuing, they're getting in, and I can say that Kenyans are dedicated. They are coming out to vote, to exercise their democratic right. The turnout we expect is maximum, but it is still very early in the morning, so I expect them to come out well. But as we can see, people are coming.
Boniface Muhia ni balozi wa Kenya nchini Tanzania.
Sisi kama ubalozi, our role ni kufacilitate, ni kuhakikisha ya kwamba tumepeana mazingira mazuri kwa wale ambao wanaendesha shughuli hii, na ndio IEBC. Wamekuwa hapa kutoka weekend iliyopita na wamekuwa wakiendelea na kufanya shughuli zao na wamejipanga vizuri. Nafikiri hii ni thibitisho wa kutosha ya kwamba mipango imekamilika. Watu wameshapiga kura, hata sisi tumeshapiga kura tayari. Kwa hivyo mipango ni mizuri. Nimefurahia sana vile watu wanakuja. Najua hapa tunachagua president peke yake, na kwa hivyo inakuwa fast. Huwezi kuona watu wengi ati wameng'ang'ana kwa queue, kwa sababu kila mtu anakuja na kufanya quickly na kuondoka. Kupiga kura ni haki ya kimsingi. Yule ambaye hataki kupiga kura pia ni haki yake ya kimsingi. Na haki hizo zote zimehakikishiwa katika constitution yetu, katiba yetu. Kwa hivyo wale ambao wanataka kupiga kura leo wamehakikishiwa watapiga kura, na wale ambao hawataki kupiga kura, hiyo ni haki yao pia. Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba wale ambao wamejitokeza kupiga kura ni haki yetu, I mean, ni wajibu wetu kuwa facilitate na ku make sure ya kwamba kuna ulinzi wa kutosha, kuna nafasi za kutosha, hawatumii muda mwingi hapa kukaa na kugojea, wanafanya hiyo shughuli kwa wakati na kwa haraka.
Wakenya waliojitokeza kupiga kura katika kituo hiki wanasemaje kuhusiana na uchaguzi?
Nimekuja kupiga kura kwa maana naamini ni democracy right, kama kitu unaweza fanya muhimu. So ni zoezi nzuri ile ije nichukua hata 5 minutes kupiga kura. Dakika chache na basi natakia nchi yangu amani. Kwa kweli rais wetu amekuwa akituambia mara nyingi ama akisema mara nyingi, amani ndio kila kitu. Na kila Mkenya anataka amani.
Lakini pamoja na kura, tunajua kwamba upigaji kura huu au uchaguzi huu umezua joto jingi sana kwa Wakenya, na ni jambo ambalo linasikitisha sana kwa sababu haitakiwi kuwa hivyo. Inatakiwa kwamba mtu akipiga kura anayeshinda anakubalika na wote, kwa sababu hiyo ndio demokrasia. Kwa hiyo na waasa wa Kenya wadumishe amani wakati huu wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, kwa sababu Kenya tunaihitaji. Hii Kenya ni yetu sote, wale ambao hawakushinda na wale ambao wameshindwa.
Naam, bila shaka nawatakia Wakenya wote kila laheri katika uchaguzi huu, na ambapo balozi wa Tanzania pia amewasisitiza pamoja na Wakenya pia, Wakenya ambao wamejitokeza kupiga kura katika kituo hiki nao wamewatakia Wakenya wenzao kila laheri. Cha msingi uchaguzi unakwisha